Maelezo ya mkuu wa hifadhi zetu, inaonekana mpaka sasa wamekuwa wakishirikiana na serikali ya mkoa, wamekuwa wakishirikiana na madaktari wetu hapa. Mpaka sasa hakujapatikana mtu ambaye ameonekana kwamba ana COVID kwa muda wote, lakini ijulikane kwamba sasa kama kipindi kile cha mwanzo hajaonekana mtu, na sasa tunaelekea kwamba ugonjwa unapungua sana. Kwa hiyo usalama kuna uhakika zaidi wa usalama kwenye hifadhi zetu, kwa sababu hata wakati ule ambapo hali ni mbaya kabisa duniani, bado sisi hapa kulikuwa salama kabisa, hakujapatikana kesi yoyote. Lakini kikubwa umeona pale sasa tuna zahanati yetu, lakini kuna zahanati yetu pale ambayo itakuwa wanahudumiwa wagonjwa wengine wenye matatizo mengine. Lakini utaona upande huu sasa kumetengwa maeneo ambayo watawekwa wale wenzetu ambao watakuwa wameonekana kwamba wana matatizo, na utaona pale ndio sehemu ambayo wanabadilishia nguo madaktari, wanavaa zile nguo ambazo zitawakinga, ambazo mmeona vifaa vimeletwa pale vya kutosha kuhakikisha madaktari wetu wako salama wakati wa kumhudumia mgonjwa. Lakini utaona pale wataingia, watamhudumia mgonjwa. Utaona pale kuna sehemu ile ya kuwapumzishia masaa mawili, utaona watapumzishwa masaa mawili, lakini ndani ya masaa mawili anatakiwa mgonjwa huyo awe ametolewa kwenye eneo hili na kupelekwa kwenye facility ambazo ziko kwenye kanda hii, ambayo sasa tuna hospitali yetu ya LMC maarufu kwa Seliani ya mjini, lakini tuna Mawenzi Moshi Kilimanjaro ambazo zimechaguliwa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema tumejitayarisha kwa ajili ya kuhakikisha, kwa sababu kujitayarisha sio kwamba kuna tatizo, lakini wakati wote tumejitayarisha. Hata utaona hapa tuna jeshi letu, sio kwamba tuna vita, ni kwamba wakati wote tuna jeshi imara kwa ajili ya kujipanga, chochote kikitokea tutafanya kazi. Na hata kwenye eneo hili la huu ugonjwa, sisi ni ugonjwa ambao ni ukweli upo, tuna na umepungua sana na unaelekea kuisha, lakini ni lazima tunakuwa makini kuhakikisha tuko. Kwa ajili ya umkani huo tunazo hizi facility ambazo tunazo hapa. Kikitokea kitu chochote, kwa uhakika kabisa mtu atakayeshukiwa hawezi akakutana na matatizo yeyote. Kama ulivyoona toka mwanzo tulianzia airport, na umeona jinsi ambavyo uwanja wetu wa ndege wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wageni wetu wanakuwa salama. Na sasa tumekuja tuko hapa, umeona magari yetu haya magari sasa, umeona kwamba ni yale ambayo yamezingatia zile taratibu zote na miongozo yote ambayo inatakiwa kuhakikisha watalii wetu wako salama, na kama kuna tatizo linaweza likafanyiwa utatuzi mara moja. Lakini utaona tumekwenda mbali, tumeona magari ya kupeleka wageni wetu. Umeona kwamba sasa swali ambalo tumeliuliza pale kwamba kati ya dereva, kwa sababu madereva ni wa kwetu wa Tanzania, si ndio? Na kama mlivyomsikia wakati ule akisema Dr. Kigwangalla kwamba inawezekana dereva akawa chanzo cha kuambukiza watalii wetu. Kwa hiyo magari yenyewe sasa yatakuwa dereva anaingia ndani, lakini anakuwa kuna kinga kati ya watalii wetu na dereva. Kwa hiyo wanapokuwa wanasafiri kuna kinga ambayo imewekwa inayotenganisha dereva na watalii wetu. Lakini nilichofurahi kwenye kiwanda hiki, huko ambapo rais wetu anakotaka Tanzania ielekee, kiwanda hichi cha Hanspaul imeshaona. Na utamsikia huyu Mtanzania mwenzetu ambao ni mkuu wa mafundi anatuambia yeye walivyoona kwenye kiwanda chao kwamba Rais John Pombe Magufuli amewekeza pesa nyingi kwenye bwawa la Nyerere kule kuzalisha umeme mkubwa. Wao wameshajipanga sasa kuhakikisha kwamba baada ya umeme mkubwa utakaozalishwa wamejipanga namna gani kibiashara wanaweza kutumia fursa hiyo. Ndio maana umeanza sasa kuona wameanza kuzalisha magari yanayotumia umeme, na nafikiri umeyaona pale. Maana yake tutafika mahali, kwa sababu tutakuwa na umeme mwingi, maana yake hata bei ya umeme itashuka, lakini tutakuwa na uwezo wa kuwa na umeme kwenye vituo ambavyo watu wanaenda wanajaza umeme wakati wanafanya shughuli. Lakini kikubwa leo hapa sisi tumejihakikishia, na baadaye nitarudi jioni KIA kuhakikisha tukishirikiana na kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii kuhakikisha kwamba mpaka inapofika kesho saa 6 watalii wetu watakapopokelewa, basi taswira ya Tanzania inakuwa njema na usalama wa watalii wetu unakuwa salama, na kuhakikisha sasa watalii wanaanza kuja kufanya, kwa sababu Tanzania ni sehemu salama kwa COVID-19. Ukiangalia magari haya utaona mtalii na maana yake kama atatokea mtu mwenye tatizo, maana yake tunataka vile vile kuhakikisha dereva anakuwa salama. Leo dereva wetu utaona gari lilivyotengenezwa, wakati kama kuna mgonjwa wa COVID ambaye anasaidiwa, basi Tuna hakika wakati dereva anampeleka yeye, dereva anakuwa salama na mgonjwa atafikishwa salama. Lakini sio hivyo tu kwamba tunaye dereva ambaye ni Mtanzania kwenye haya magari ya kitalii, lakini watalii wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo kuna kuwepo na namna ya kuwakinga, kuhakikisha dereva hawezi kuambukiza watalii kama atakuwa na tatizo, lakini wakati huo huo kama mtalii ana tatizo hawezi kumwambukiza dereva.